Yes, bana, kwanza kabisa mimi ningependa kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili. Kuna namna wachambuzi wa soka wanatumia kama nafasi ya kuifanya Simba Sports Club ionekane dhaifu katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Lakini pia kuna namna, kuna baadhi wanatumia nafasi hii kuwafanya mashabiki wa Simba Sports Club waonekane wanyonge mbele ya watani wao. Lakini pia kuna namna ambayo inatumika kuidogodesha ama kuidhoofisha Simba katika dirisha hili la usajili. Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi wameanza kushusha vyuma vyao. Tayari Alassane Kante amewasili kwenye ardhi ya Tanzania. Ulimsikia afisa habari wa Simba Sports Club akisema ya kwamba yule Caicedo wao, yule nyota Caicedo namba 6 wa Simba Sports Club wameshamalizana na sio mwingine ni Alassane Kante, nyota kutoka pale Senegal. Tayari tunavyozungumza kwa sasa ameshatua nchini Tanzania mara baada tu ya kumalizana na klabu yake na kucheza mchezo wake wa mwisho wa kuagwa. Ilikuwa kilichokuwa kinafuata kituo ni Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha masuala yote ya kupiga picha kwa ajili ya kuja kutambulishwa rasmi ndani ya Simba Sports Club na kusaini mikataba, pia kukamilishiwa yale mahitaji ambayo walikubaliana na Simba Sports Club na viongozi wa Simba kwa utulivu na usikivu wa hali ya juu pasipo kutaka kurudia makosa yoyote yale. Wameshatimiza hilo na mchezaji yupo Dar es Salaam kwenye hoteli kubwa akiwa anasubiria tu mambo yanaweze kumalizika haraka na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu. Sasa basi, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, acheni kuwa wanyonge. Mambo ya Simba Sports Club ni makubwa kuliko vile ambavyo watu huko nje wanayazungumza. Inafahamika ya kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zina scouting bora ya kusajili wachezaji ambao ni top quality players. Lakini pamoja na hayo, tunafahamu ya kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mwendelezo wa performance bora katika michuano ya kimataifa, hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wamefika katika hatua ya robo finali takribani mara 4 wakicheza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari ambazo unasikia mitandaoni ya kwamba mchezaji huyu alikuwa anahusishwa na Simba Sports Club lakini amesajiliwa, mara ghafla unasikia habari au taarifa ya kwamba Young Africans wamepita naye. Hizo habari mzee baba, mimi nikwambie tu achana nazo, na hawa watu usiwape time kuwasikiliza. Twende uweze kufahamu Simba Sports Club ni nani ambaye wamemsajili. Jina ambalo tayari kwenye kikosi cha Simba Sports Club mchezaji wa kimataifa wameshamsajili si mwingine ni nyota anaitwa Alassane Kante kutoka CA Bizerte, lakini amewahi kucheza pia kwenye kikosi cha US Gorée. Huyu ni kiungo wa kati, lakini pia wakati mwingine anaweza akasimama kama kiungo wa ulinzi akiwa hakuna mabeki wale wa mwisho, na maana kwamba anacheza namba 6 ambayo alikuwa akicheza Fabrice Luamba Ngoma, alikuwa akicheza pia Augustine Okejepha, ana mara nyingi pia huwa anacheza pale Yusuf Kagoma. Kwa hiyo basi Simba Sports Club wamekamilisha usajili rasmi wa Alassane Kante. Mbona huyu mchezaji haujamsikia wamepita naye, lakini akina Lassine Kouma kutoka Mali unasikia taarifa ya kwamba Simba Sports Club wamedidai na Young Africans wamepita na mchezaji huyo, kama ilivyokuwa kwa Musa Barakonte kwamba Simba Sports Club walidelay kwenda kufanya malipo na hatimaye Young Africans wakapita naye. Mbona hawajapita na huyu? Pia unapaswa kujiuliza, yani wakati unaafikiana na habari za kwamba mchezaji fulani Simba Sports Club walimhitaji, mara ghafla amesajiliwa upande wa pili, jiulize hawa ambao Simba wamekamilisha usajili wao mbona hawajapitiwa? Kwani wao si wachezaji wazuri ama wao hawajawaona? Kwa hiyo mimi nikwambie tu, wewe kama ni shabiki wa Simba, unaipenda Simba, endelea kuiaminia Simba. Simba Sports Club wametumia takriban dola 170,000 kwenye usajili wa Alassane Kante. Dola 170,000 kwa hesabu ya kawaida ni shilingi milioni 400 na point something, kwa sababu ukichukulia kwenye rate ya dola moja sawa na 2600 ya Kitanzania utakuta ni shilingi milioni 400 na point something. Ina maana kwenye dola 170,000 ambazo Simba Wametumia kuinasa saini ya nyota huyu raia wa Senegal. Tunajua Senegal vinatoka vyuma kweli kweli. Senegal amewahi kutoka pale mchezaji akacheza Simba Sports Club, baadaye akatimkia Ufaransa Pape Ousmane Sakho. Hivyo limekuwa ni chimbo zuri kwa wana Simba Sports Club kupata miongoni mwa nyota bora kweli kweli. Mimi tu niwaambie mashabiki wa Simba waondokane na dhana ama hofu ambayo inatengenezwa na watu wakiwa na malengo ya kwamba wanataka kutengeneza chuki kati ya uongozi na mashabiki wao, ama kutaka kuonekana Simba ina suasua katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, kwa sababu tu wanajua ndani ya Simba kuna mambo ambayo sintofahamu. Yes, hivyo vitu vipo, lakini havitakiwi kuja public, kuja kuathiri image ya club, kuja kuathiri taasisi kwenye sakata au kwenye swala nyeti kama hili la kufanya usajili. Hivyo basi mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, endeleeni kuamini ya kwamba viongozi hawajalala, wapo kazini na wanafanya usajili ambao ni wa makini kweli kweli. Nyota wote ambao umewaona wameachwa ndani ya Simba Sports Club, hao hawakuhitajika ndani ya Simba Sports Club, lakini nyota wote ambao walihitajika ndani ya Simba Sports Club, hao wamesalia ndani ya Simba Sports Club.